Karibu moja kwa moja tukaangazie makala ya leo ambapo tutaangazia sababu saba kwa nini unapitia kipindi kigumu sana cha kifedha. Kila iitwapo leo unaamka kila siku mapema kwa ajili ya kupambana na kwenda kuchapa kazi, lakini kila mwisho wa mwezi mshahara wako unayeyuka kwa madeni na matumizi mengine, na mshahara wako unapotea ndani ya siku chache. Wewe mwenyewe unaanza kujiuliza maswali, mshahara wangu umekwenda wapi? Kuna sababu za kisaikolojia, kiuchumi na kijamii zinazofanya hali hii ikutokee kila mwezi. Moja kwa moja tukaangazie sababu saba kwa nini unapitia kipindi kigumu sana kifedha. Moja ni kukosa maarifa ya fedha. Watu wengi hufanya kazi kwa bidii lakini hawajui jinsi ya kusimamia fedha. Unaweza kupata mshahara mzuri, lakini kama huna mpangilio wa bajeti unatumia zaidi ya kipato chako. Mfano, mtu anapopata mshahara wake, kitu cha kwanza ni kununua simu mpya, nguo nzuri au kulipia mialiko ya marafiki. Wiki ya pili tayari hana kitu mfukoni. Suluhisho kwa changamoto hii ambayo inakukabili: andika bajeti kila mwezi, tengeneza mfuko wa dharura na acha kutumia pesa ili kuwafurahisha watu wengine. Mbili, kazi ya mikono bila kazi ya akili. Kufanya kazi ngumu pekee hakumaanishi mafanikio ya kifedha. Watu wengi hufanya kazi kwa nguvu, lakini sio kwa akili. Mfano, mtu anayefanya kazi ya kubeba mizigo mizito bandarini kwa kila siku, lakini kipato chake ni kidogo kila siku. Wakati huo mtu mwingine anafanya kazi ofisini ya kupanga mikataba kwa masaa 6 tu, lakini anapata kipato kikubwa zaidi kuliko hata yule anayebeba mizigo bandarini. Suluhisho kwa changamoto hiyo ambayo inakukabili: wekeza kwenye ujuzi unaoweza kukupa kipato kikubwa kwa muda mdogo. Sio lazima uache kazi yako ya sasa, lakini tafuta maarifa mapya kama kufanya biashara ndogo ndogo ambazo zitakupa kipato. Tatu ni madeni yasiyoisha. Kukopa kila mara kuna kuweka kwenye mzunguko wa umaskini. Unapolipia deni, riba inakula kipato chako chote. Mfano, mtu unapokopa kwenye vikoba au mikopo ya simu kila wiki kwa ajili ya matumizi madogo madogo kama vocha na chakula, mwisho wa mwezi unalipa riba kubwa kuliko mshahara wako. Suluhisho katika changamoto hii inayokukuta ni kuepuka madeni yasiyo lazima. Kopa tu kwa uwekezaji unaoweza kuleta faida. Panga matumizi yako ili usitegemee mikopo ya kila mara. Kukosa chanzo zaidi ya kimoja cha kipato. Watu wengi wanategemea kazi moja tu, ikiwa ikipotea au kipato chake kikiwa kidogo, basi wanateseka kifedha. Mfano, mtu anafanya kazi ofisini pekee, lakini mshahara wake ukichelewa, familia yote inateseka kifedha. Suluhisho katika changamoto hii ni kutafuta biashara ndogo ndogo zitakazo kuingizia kipato ili usitegemee mshahara peke yake. Tano ni hofu ya kuwekeza. Watu wengi wanafanya kazi kwa bidii lakini wanaogopa kuwekeza. Wanahofia kupoteza pesa, hivyo wanaweka tu akiba benki bila kupata faida kubwa. Mfano, mtu anaweza kuweka milioni 5 benki kwa miaka 5 bila kufanyia chochote, bila kukuingizia faida, lakini mtu mwingine anaweza kuwekeza milioni 5 na akauza na akapata faida na akapata kipato kikubwa zaidi. Suluhisho katika changamoto hii: anza kuwekeza kidogo kwenye maeneo unayoyaelewa, iwe ni ardhi, hisa au biashara ndogo ndogo. Sita ni kuiga mitindo ya maisha ya watu wengine. Watu wengi hutumia pesa kufuata mkumbo wa maisha ya marafiki au majirani zake. Mfano, marafiki wanapobadilisha simu kila mwaka, naye pia anafanya hivyo hata kama bado hana akiba ya dharura. Suluhisho katika changamoto hii inayokukabili: acha kuishi maisha ya kuigiza, kuwa na nidhamu ya fedha, fanya kile kinacholingana na kipato chako. Saba ni kukosa malengo ya kifedha. Watu wengi hufanya kazi kwa bidii bila kujua wanataka nini kifedha. Bila malengo, pesa yote huenda kwenye matumizi ya kila siku. Mfano, mtu anafanya kazi miaka 10 lakini hana nyumba, hana gari, hana uwekezaji kwa sababu hakuwahi kupanga malengo yake katika maisha. Suluhisho katika changamoto hii: weka malengo makubwa na madogo. Kwa mfano, ndani ya miaka 3 ujenge nyumba ndogo au ununue kipande cha shamba. Malengo hutoa mwelekeo wa matumizi. Kufanya kazi kwa bidii peke yake haimaanishi ni mafanikio ya kifedha. Unahitaji mpangilio, maarifa, nidhamu na ujasiri wa kuwekeza. Hali ya kifedha hubadilika pale unapobadilisha fikra zako na tabia zako kuhusu fedha.